Acclame encore une fois de plus le Seigneur. Motema na ngai etondi na bolingo, mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai présente wa bilembwa, bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga, ta misolo ezomonana te o. Na Congo nazelaki na assiste na lapidation, nzoka kietoma. Oh.
Kiswahili inaonyesha kwamba ni mtu anayefanya mawindo. Endelea.
Le matin, il dévore la proie et le soir, il partage le butin.
Asubuhi anaweza akafaulu kupata chochote alichokitafuta ama kukitumia, lakini ikienea jioni anagawa. Mnajua bite? Manake mateka. Sema mateka.
Mateka.
Roho Mtakatifu amenipeleka mbali sana.
Amen. Amen.
Kama kuna watu watanisikiliza itakuwa baraka. Na Roho ananikonfirme kama inawezekana tukipewa nafasi na government mwezi wa 7 tukue na mkutano mstadi.
Oh, yes. Amen.
Itakuwa mkutano mkubwa sana.
Amen.
Na hatutaita mwimbaji wote wa nje. Waimbaji wa hapa.
Yes, Papa.
Alafu na mshosi ataongea.
Amen. Amen.
Na nguvu za Mungu zitaonekana.
Amen.
Hatutasema oh Tanzania wapi? Hapa hapa. Manake ni program, il faut kesho nende nione tafute governor niongee naye. Isipokuwa mambo ya corona, lakini najua itakuwa haiko tena.
Amen. Amen.
Bwana atakuwa ameshaiondoa.
Amen. Amen.
Na tutafanya mkutano mkubwa sana.
Amen.
Na tuna vyombo vingi sana. Lakini niko naomba Mungu hata chombo moya isitoke hapo. Atupatie vingine vya kuna nao pale. Na mimi inawezekana.
Inawezekana.
Usiona mna mashaka sana. Lazima tuwe na vifaa vikubwa sana. Kamatia andiko nzuri. Samuel wa pili sura 9 mstari wa kwanza kushuka. Sema Biblia na inasema namna gani?
David dit, reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saoul pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan?
À cause de qui?
Jonathan. Il y avait un serviteur de la maison de Saoul nommé Siba, que l'on fit venir auprès de David. Le roi lui dit, es-tu Siba? Il répondit, ton serviteur. Le roi dit, n'y a-t-il plus personne de la maison de Saoul pour qui j'eusse envers lui de la bonté de Dieu? Et Siba répondit au roi, il y a encore un fils de Jonathan perclus de pied. 4. Le roi lui dit, où est-il? Et Siba répondit au roi, il est dans la maison de Makir, fils d'Amiel, à Lodebar. 5. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Makir, fils d'Amiel, à Lodebar. Et Mephibosheth, fils de Jonathan, fils de Saoul, vint auprès de David, tomba sur sa face et se prosterna. David dit, Mephibosheth. Et il répondit, voici ton serviteur. David lui dit, ne crains point, car je vais te faire du bien à cause de Jonathan, ton père. Je te rendrai toutes les terres de Saoul, ton père, et tu mangeras toujours à ma table. Il se prosterna et dit, que ton serviteur, pour que tu regardes un chien mort tel que moi. Le roi appela Siba, serviteur de Saoul, et lui dit, je donne au fils de ton maître tout ce qui appartenait à Saoul et à toute sa maison. Tu cultiveras pour lui les terres, toi, tes fils et tes serviteurs.
Tu feras quoi?
Tu cultiveras pour lui les terres, toi, tes fils et tes serviteurs.
Toi et tes fils. Haiko tu ennemi yako ndio atakutumikia.
Oh yes.
Na watoto yake
Oh yes. Napokea.
na wajukuu yake na watumishi yake.
Amen. Amen.
Kaa chini tufungue mizoga hapa.
Bwana abariki korali zote. Kila asubuhi 6h tuko hapa, naanza fundisha juu ya la maturité spirituelle na tuko tunasikia neema ya Mungu. Lakini kila jioni 15h mapambano ya mafundisho ya ufungulivu ya familia inaendelea. Kwa hiyo kesho usikose. Na pia tuna ushuhuda nyingi. Naomba wale ambao wana zile ushuhuda wanaziweka jeudi, kwa sababu ziko nyingi. Kuko samedi moja tulikuwa hapa Kumirago. Niulizie tu ndugu yako unatoka mjamaa gani? Hii ndio somo ambao tunayo. Lakini kisi niko nasikia hii wiki itakuwa na neema kushinda wiki iliyopita.
Amen. Amen.
Niko nasikia hii wiki itakuwa na baraka kushinda wiki iliyopita. Na utaimba gisi wale wa ndugu waliimba hapa, gisi Mungu alitulokota. Hao vijana wanawabariki. Bwana wabariki sana. Mfano mwingine. Simama. Huyu ndio tunaita Benjamin. Sema Benjamin. Benjamin ni mdogo yake na Yusufu. Benjamin hakusumbuka. Mambo yenye Yusufu alitumikia miaka, Benjamin alikula vizuri. Lakini Benjamin anazaliwa na shida tatu kubwa. Ya kwanza, mama yake na Benjamin alikuwa mlozi, anaitwa Rachel. Na ukitoka ndani ya tumbu ya mlozi, kuna laana ya damu ya kizazi inakufuata. Unaweza fika fasi yote wanakuwazia mlozi na huko mlozi, kwa sababu ulitoka ndani ya ile tumbu ya mchawi. Unapotoka ndani ya tumbu ya kichawi, kuna nguvu za kichawi zinatembea na wewe. Shida ya pili ya Benjamin, mama anamzala, lakini Benjamin hakuonaka mama yake mzazi. Anamzaa na anakufa. Ni mtoto mwenye hakuonja affection, hakuonja upendo wa kifamilia. Mtu anaweza kuchungia mtoto, lakini mwenye kuzalaka mtu hakuwake sawa jinsi yule aliyemzaa. Shida ya tatu ya Benjamin, anabaki na kidonda cha ndani miaka 13 kuona kaka yake wanasema alikufaka Yusufu, kumbe yuko mzima. Usikuwa na juger ma reaction ya mtu na uyayua fondement yake, na uyayua alipitiaka nini. Kuko mwingine vilonda iko mingi sana mroho yake. Mnaweza kuwa mkanisa anaanza lia na hakuna sijia ya kulilisha mtu. Anaanza cheka na hakuna ya kuchekesha mtu. Mnawaza ni mgonjwa, kumbe iko na shikaza aponyeshe roho yake kutokana na vidonda vyenye iko navyo. Unaolewa na mtu, unaoa mtu, tafuta kwanza kujua alipita kunini. Na watu wengi wanakufa kwa sababu wewe unaona tu present ya mtu unasema ndaishi naye. Uliza kwenye anatoka. Ukijua kwenye anatoka unaweza m'orienter ku prière vis-à-vis na kwenye anatoka. Nimesikitika juzi mtu mmoja baada ya mahubiri alifuata redio amekuja kuniambia, Mimi nimefanikiwa kuzini na dada yangu wa tumbo moja. Sasa leo ni pastor na anafikaka kule kunyumba na wanaonana na dada macho, lakini kuna historia mbaya, vingine siwezi kueleza. Usione mtu anajaa kiburi hata kanisani unafikiri ni kawaida. Si Biblia inasema mnapokula na kushiba msimsahau Mungu. Sasa unapoona mtu mwenye hajakula na hajashiba na sahau Mungu, manake ni pepo. Kukula sijamaanisha mandizi na nyama na maragi, hapana. Manake unafanikiwa sana, usisahau Mungu. Sasa wewe unaona mtu hana chochote kile, lakini yuko na mafiere, ni pepo. Kwa sababu kuna wengine ambao wamefanikiwa sana na wakusahau Mungu, waliendelea kumwomba. Sasa unapoona mtu hana sujet ya fiere, ni hapa ndio anaweza cheka, lakini kunyumba yeye na baere viko na problem. Ni hapa ndio anafanya mzaa, lakini kwa masomo hayalipa masomo ya watoto. Na sasa anajiweka weka juu. Elewa kwamba kuna mizinga ya mapepo inaofunga maisha yake. Na hii wakati Yakobo anazeeka, anaanza kupanga jamaa, anafika kwa Benjamin. Anasema wewe ni mbwa mwitu, tena anayewinda, lakini anapowinda anakula mawindo yake asubuhi, lakini jioni ikienea anagawanya mateka yake. Ukiongea na askari butin de guerre, mateka njo kitu cha kwanza kenye mtu hawezi gawanya, kwa sababu najua uliipata baada ya kutoka chupuchupu kufa. Hata wanakuambia unasema hii siwezi, lakini anasema wewe Benjamin, kuwinda unaweza inda. Asubuhi ikikuwa sawa inaweza kuwa sawa, lakini jioni ikienea kwako wewe Benjamin unagawanya. Kama wetu ni msomaji wa Biblia, hauko mwelewevu wa Biblia, vitu kama hivi unasoma tu na unaacha. Lakini rudi nyuma kidogo. Neno kuwinda inatoka kwa Esau mwindaji, na hii inafuata Benjamin. Kwa nini inafuata Benjamin? Katika ulimwengu wa mafunuo utakumbuka kwamba Yakobo na Esau ni watoto wa Isaka na walikuwa tumbo moja, na aliyepangwa kuolewa anaitwa Rachel. Na Rachel alipoolewa na Yakobo akazaa watoto wawili, na katikati ya wale watoto wawili mmoja anaitwa Yusufu, mwingine anaitwa Benjamin. Kwa sababu ule Esau aliuzisha uzaliwa wa kwanza akageuka wa mwisho. Sasa hapa huyu wa mwisho Benjamin anakamata kazi ya Esau ya uwindaji, lakini anapowinda mateka yake aliyopata anagawanya. Na kama utakubali ukumbuke, kuna siku alikuwa anatafuta nyama akaipata. Alipofika kunyumba juu ya njala akapana uzaliwa wake wa kwanza. Sasa hii laana inafuata huyu kijana, na Yakobo anamwambia kuwinda unaweza winda, asubuhi ikienea itakuwa sawa, lakini jioni ikifika utagawanya. Iko shida sana. Ili nipeleke akili zako kwa somo. Unafanya hivi juu upate kazi na yasho inatoka, lakini kwa sababu uko mlaana ya Benjamin, salere inapofika unagawanya kwa makahaba. Na uliwinda Unatoka jasho juu upate $100, inapofika magonjwa inakuya, unaigawanya kwa farmasi na kwa hospitali, kwa sababu ni laana inakaa. Unatosha jasho juu upate mwanaume wa kukuoa, unamenya ngozi mpaka mishipa inaonekana. Sasa unampata, unaanza muona ovyo, unamuona kama omwegisi nilikuwa haiko we peke. Unatoka jasho upate mwanamke mutaoa na unampata, lakini nafika wakati unaanza mgawanya kwa watu, we uko habara wa fulani, uko maneno na kiri mkinywa inaweza fata mtu mwenye uko naongea naye. We maisha yako ni mbaraga tu, unamgawanya kwa sababu ile roho ya Benjamin haiko. Courage ya kuwinda unaweza kuwa nayo, lakini saa unapata unagawanya. Hii neno njoo inafunga dunia mzima. Si kwamba upatake pesa Benjamin, pesa unaipata, lakini esprit ya gaspillage zinafika kumikono tu, unaziona na unaihesabia, lakini gisi zitaisha. Na batu wanaanza kucheka, wanasema huyu alikuwa na franc, mais ça hii ni locataire munyumba ya deux chambres na salon plutôt, anapanga mule iko nalipa $20, na ukimwona vile anatokea muini chambre, huyu papa wa tumbu yapata hapa. Alikuwa anapokea ngapi kwa kumwezi? Asema alikuwa anagusa ma $600. Sasa hakujengaka, sasa hakuna kujenga. Ni mtu mwenye anatoka jasho atafute, lakini ikifika kumikono anagawanya. Sijaona juma mzuri mwa hii mwezi tunaanza sasa, hii juma tuko ndani, kwa sababu kuna mtu mwenye chote alishakapoteza, Mungu atakirudisha kwake. Kuwinda unafanya yote upate relation, na inafikia kipindi ile relation unaipata, lakini muminite moya wanakunyang'anya naye. Benjamin hakujua maana ya hii neno. Na wanaposema mtu anawinda, manake miguu iko, nguvu ziko za kufanya kazi, anatoka jasho sana, aseme ile butin de guerre. Manake maisha ya Benjamin ni vita. Kupata ndoa ni vita, kuzala ni vita, kupata nyumba ni vita, na kila kinye anapata haiko considéré sa vile mshahara, lakini ni butin de guerre, kwa sababu maisha yake ni vita. Lakini baada ya kupata anagawanya. Na ile ndio kitu nimekataa tangu Jumajana. Kila kitu maisha yako unatosha kwanza jasho, unafanya hivi juu kipate, Mungu ataturahisishia mambo. La facilité existe. L'automatisme existe. Mtu mmoja kwa aseme amen. Benjamin anazeeka, anakufa, haelewi chochote. Katika familia ya Benjamin mnakia azaliwa mtu anaitwa Kisi. Kisi anazaa mtoto anaitwa Sauli. Sauli juu apate ufalme aliwinda. Nani nakumbuka vizuri? Punda za baba zinapotea. Mwanaume kwa sababu ni mtafutai. Kuwinda manake kutafuta. Alitafuta siku tatu zile punda, azionake usiku na mchana. Alipotaka kurudia ndio akaambiwa kwamba twende hapa kuna muonaji na yeye anaweza tuambia wapi punda ziko. Samuel akampaka mafuta awe mfalme wa Israeli. Lakini ufalme haikumkuta kunyumba. Ufalme haikumkuta na mshamba yake. Aliwinda na akatafuta ufalme. Na alipokuwa mfalme akajitajirisha.
Mungu akupatiake cheo juu ya kusifiwa. Mungu akupatie kazi juu watu wakuite mopao. Mungu anakupatia juu ya kuinvestir. Ndio maana ya kupewa kazi fulani. Na mimi naitangaza kwa kila mwenye iko hapa magharibi ya leo, kazi yote yenye utafanyaka isikuachie histoire, lakini kukua heritage fulani. Oh my God, mtu mmoja aseme amen. Ni kitu watu wengi hawajui katika maisha yao. Kuimba ni sawa, kuhubiri ni sawa, kufanya kazi ya mikono ni sawa, lakini katika ile wakati wa kazi unapashwa kuacha alama fulani kwenye maisha. Na Sauli alijua hii, akajua natumika niko mfalme, sawa, kusifiwa haina shida, nitaacha nini? Niulizie voisin, tangia unatumika ushafanya nini? Muulize kile kitu. Kajivuna niko na TV. TV iko munganda. Mwai kanisa mbona ma TV? Njoo vile nishakuwa na mbeto yangu. Mbeto yako hospitali. Mpale mko mabiti. Acha mizaa. Kila siku jasho itakutoka, alama ibaki. Unajua hata ikifikia kimaisha una vitu vinataka tara, lakini kama ushaka investir binakutiaka moyo. Kutukaniwa ya maskini na tajiri hailumake sawa. Maskini kwanza yeye peke ni kitusi. Tena ukimtukana ndio stress na kwa yule ya stress nyingine. Metajiri ukimtukana iko tu na kirida, anaambia Mama Fatuma nichomee mkia kondoo. Mnaelewa kwamba pesa ni anesthesia kutokusikia douleur ya injure. Na Mungu akubariki pesa tarehe ya leo. Oh my God, oh my God. Mpaka usisikilize. Ndio utaona hata kama mnamtukana tajiri mwili inasogea. Si kana kwamba kusikia, lakini anesthesia iko. Hana muda ya kusema oh naona tutengeneze. Anaelewa kwamba huna kazi, uko njaa. Before to end this seminar, Mungu atafungua mlango ya mafanikio kwako, na ile pesa itaonekana kwako na itakutuliza vizuri. Nipe amen mara tatu nikuambie kitu fulani ambacho Jehova. Hebu nisikilize. Sauli ananunua mashamba, anajenga miji, anaweka mifugo mpaka akawa mfalme tajiri. Ikafikia kipindi yenye ufalme yenye aliwinda ufalme ye peke akatosha koti yenye alikuwa anavala. Alipoona Daudi anakuja kupiga Goliath, akatosha koti alikuwa anavaa akaivalisha Daudi. Asubuhi alikuwa mfalme, lakini magharibi, manake wakati wa shida, ufalme akaigawanya, akaitosha kwake, akaivalisha Daudi. Akawaza ni blague, kumbe ni puissance ya lien, ni mise en place ya royauté bila kujua. Juu tate yake aliambiliwaka vizuri, asubuhi unaweza kula, lakini jioni ikienea, na presence ya Goliath mu Israel ilikuwa jioni, hakuna mwenye angesimama. Ilipoenea jioni akavula. Na katika maisha ya kila mwanadamu duniani, asubuhi inakuwaka na jioni inakuwaka. Ikuwe mfwaye, ikuwe muhuduma, kuna wakati mambo itakuwa sawa sawa, na kuna wakati jioni ikifika unakata matumaini. Kama uko na laana, unavula bagi unaitupia mwese, unaacha kazi, kwa maana laana iko pale. Lakini nataka nimwambie mtu mmoja tarehe ya leo, Mungu atabadilisha mambo hii asubuhi, hata jioni ikifika utasimama kwa zamu yako. Nini nitafanya ikifika jioni? Tembea kama Joshua. Bwana akamwambia uitafakari maneno ya kitabu hii mchana na usiku. Akatosha koti akavalisha Daudi. Daudi alipotawala akanyang'anya utajiri yote ya Sauli. Kosa haiko ya Daudi, Ni maneno yenye aliambiliwaka kule tate. Hata kama unakusanya vitu jioni utafika wapi? Ça fait trop mal kupoteza kitu kenye ulikuwa nayo. Hata uendelee kujitia moyo, lakini sasa unakuwaka we peke, roho yako inakosa amani. Bwana ni wako, mahurume na kuingia amu ya kisenzi, unatosha petite sœur mu village mbali, unamleta munyumba, kumbe unakia mugawanyia chubaka. Unaanza ona munyumba chubaka, anaanza semea petite sœur kukushinda. Uelewe kwamba uko mwa ile andiko. Asubuhi unaweza ukakusanya vitu, lakini jioni ikifika unaanza kazi ya Mungu kwa jasho. Binataka panda kidogo tu, kiburi na kuingia, unasema niko najisikia sasa mimi nataka pandishwa huduma, siwezi kuwa tena kiongozi wa ibada, mimi nakuwa apotre, nianze yangu. Unaenda anza yako, watu wanajiuliza anakuwa muskuti, haionekane heshima yoyote. Ulitumika kwa nguvu, lakini ilipoenea jioni ukagawanya. Nina habari njema tarehe ya leo. Kenye ulitumikia asubuhi utakikula jioni. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale. Kenye ulitesekea asubuhi mpaka ukatoka machozi na jasho, ikienea jioni hautatapanya tena, utakula. Bwana amenipeleka mbali na nikitaka fikra zenu zifike pale mahali ambapo tunaenda. Unajua, ukioa mwanamke kisha mtu mwingine alale naye, manake huko mwa ile familia ya Benjamin ni laana. Kuishi na mwanamke infidel mnyumba ni mikoshi. Hizi injili hazikuwake na maamena. Manake dote ni yako, mariage civile ni yako, fete ni yako, kisha kanduku kamoya hivi kenye akakufanya hata seremoni moya. Muna mega mkate sawa sawa. Sema mimi nakatala ile blague haitafikaka. Mbona mnaniangalia kwa kijicho? Siku hizi nimependa niangaliliwe hivyo ili kwamba nigonde, niko natafuta regime. Lakini injili tu nitaiongeza kwa nguvu. Nirudilie kuambia mtu mmoja, ulichotumikia asubuhi jioni utakikula. Mtu mmoja aseme amen. Unaweza panda mbegu kwa namna ya kipekee, mavuno ikifika unaachia wengine. Kuna watu wa laana walishaka toka Jehova Nisi, ni wale wa Benjamin. Na laana zinakaa kwa migongo ya walitumika asubuhi kwa nguvu, jioni ikienea wanaachiana kiti. Geukia voisin mwambie ukitoka pale hakutakuwa vide, mwambie tu vile. Na ukitoka mwa ile foyer hakutakuwa vide. Na ukitoka mwa ile kazi hakutakuwa vide. Na siku tonaka remplace yako ananenepa, utaregrete, utaanza sema ni revire yule alishagusa dawa. Hayagusa dawa. Kama ujue valere ya kitu, Mungu anapatiaka mwanajua valere ya kile kitu. Ulitumika kwa nguvu sana, lakini ikienea jioni inauma ile kitu, hapana fanya mzaa. Sema mimi nakatala. Unapenda Bwana hayakuwa na kitu, mko najifunika esume busiku mzima, mnatandika makashkushi ya watoto, mnakula nkulo. Unajua nkulo inafikia wakati mnaanza kula ni vitu vyenye mjue, ni vitu ya sisi wazee. Unamvumilia mpaka mapenzi ya, una mapenzi ya maskini mausi sana, mnapendana. Anapokea $400 ya kwanza, anakuambia nilikowaka kwa bahati mbaya. Unaangalia mbilizi, Unaambia, unaweza niambia vile nasema ni kwa bahati mbaya. Dairi uko mikoshi maisha yangu. Na ulimvumilia na wewe visirani na kuingia unasema mbo basi mimi nakuachia nyumba yako ya hovyo, natia manguo Mosofia. Unafikiri unasirika, kumbe uko mjamaa ya Benjamina. Ulifanya kazi asubuhi lakini jioni ikikuya. Hii mwaka hakuna kuachiana wenye mtu alianzia kazi. Nilianza kazi mpaka niingie kwenye zile baraka. Oh my God. Mtu mmoja anipe amen vizuri pale niongee kitu. Munaenda kubali kwamba inafika wakati yenye Sauli anabaki maskini, anakufa. Kisha haiko tu maskini, lakini jamaa yake yote inakuwa maskini, wanakufa. Kuna bakia Mefibosheti wa jamaa ya Sauli, anakosa fasi ya kuishi, anaenda mu village Bweremana, kunaitwa Lodebar. Anafika kule kwa villageois, nyumba ya kulala hana, anaikala mu nyumba ya villageois mwenye haiko familier, haiko ndugu, anamwonea huruma juu ni kilema, anakaa Lodebar kwa Makiri, mtoto mwanatoka mulinye royal. Makosa ya Benjamin ya Mefibosheti ni nini? Heritage hana, viato hana, pesa, na nasikiaka kama tate alikuwa mfalme. Nafikiri Makiri, unajua mafilosofi wanaongeaka mingi, balikuwa anamwambia tate yako alikuwa mfalme lakini kiwerewere hajui investir. Kwenye laana iko akili ya kuinvestir haikuwake. Tumoja aseme amen. Unajua inalumaka saa yenye uligusaka franga wa maisha na ukajulikana na uko na nguvu, kisha mtoto wako afukuziwe mwavoisin juu ya television. Banamwambia shimama, wende mwenu, wende ona vitabu. Kwa voisine ya roho mbaya anakamata mtoto wako anampagala supu kukinywa. Wende ushakula. Na mtoto anakuambia shitutuya. Baimpaga shupu. Unaangalia mtoto wako hivi, unakumbuka ile maisha ulikuwa kama machozi. Mais il y a une histoire yenye naenda fanyika kutoka kule kwa Jacob kwenda mpaka kwa Benjamin. Hapa katikati hapa kuna kuya mtu mwenye anaitwa Juda, anachomoka hapa katikati hapa, analeta Daudi. Daudi anatoka mjamaa yake, anafanya alliance na Jonathan. Alliance na Jonathan iko na puissance ya kuvunja malediction yenye Jacob aliachaka. Kuko histoire ilifanyika Goligota juu yako, na kuko alliance yenye iko pale yenye véritable le lion de la tribu de Juda, véritable Juda alifanyaka, na ile alliance ya Yesu iko na kapasite ya kubriser malediction yote ya barrière para yako. Oh my God. Ninaona kitu kimoja hapa. Angalia ule Mefibosheti. Fanya hivi miguu saa kilema. Mefibosheti iko mjamaa ya kuwinda, inaomba awinde sana njoo apate. Or alishakuwa kilema, migulu haiko tena, atawinda na jamaa yabo ni ya chasse. Sasa inafika wakati yenye Daudi alishakanyang'anya yote ya Sauli. Hey, niko na bonne nouvelle kwako. Haiko mulozi ndio alikunyang'anyaka. Mulozi ana étoile yako basi kuhubiri vile. Haiko magicien ndio alikunyang'anyaka. Mwenye alikunyang'anyaka ni Daudi. Or Daudi ni riche plus que Sauli. Ndio maana Job alisema hii maneno, Bwana ndio alinipa na kutwaa. Ametwaa, jina lake libarikiwe. Mwenye iko na richesse yako haiko mlozi, ni Mungu ndio mwenye iko nayo. Na kwa sababu iko na richesse leo Bwana hata sinzia, atakumbuka alliance ya Goligota, atakumbuka alliance ya Goligota.
David dit, reste-t-il encore quelqu'un dans la maison de Saul? Kuna mwingine anabakia munyumba ya nani? Ya Saul. Bakamwambia kuko mwenye anabakia haiko hapa, iko Lodebar kwa Makiri. Tena kitu kia ajabu ni kilema, maana hata munafanya appel ya kumleta tellement que hana migulu hatafika hapa. Mfalme akasema njoo avantage ile. Kumbe musiende vile, mukamate zile farasi za juu juu sana, asitembelee migulu yake lakini atembelee migulu ya farasi. Oro vitesse ya farasi na vitesse ya mwanadamu haiwezi kuwa sawa sawa. Faiblesse yako njoo inaactivaka force ya Mungu juu ya maisha yako. Oh my God. Wakati maadui yako wako nasema faiblesse yako, Mungu anaremplace faiblesse yako na force yenye iko na vitesse plus que même force yako. Nasema magharibi ya leo Mungu anakupatia moyen de transport ya maisha yenye iko na vitesse kushinda connaissance yako we. Utapanda mpaka mtu yeyote asione faiblesse yako. Bwana ataleta moyen de transport na itakuwa na vitesse kushinda taa yako. Niko naeleweka au sieleweki hapo? Banafika kwa Makiri. Banasema hapa njoo iko Mefibosheti. Aseme iko hapa. Mnataka ua. Kwa sababu Daudi alikuwa na conflict na vilema. Mefibosheti anachomoka, niliwafanya nini? Anasema hakuna vya kufanya nini. Panda yule ya farasi ya kifalme. Tunaelekea kwa mfalme. Hivi anasema muro, hii dosia ya Ishaka sasa nyang'anya vitu yote mjamaa. Nasha kwa mfalme, simsemeshake, simuyue. Kuko mtu atakurudishia haki yako magharibi ya leo. Wote afikiri teneur ya problème inaongezeka, kumbe piste ya solution inakuya msura ya problème bila wewe kujua. Yatosha tu bakie kwa adresse yako Lodebar. Ikala pale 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 pale. Hawezi kuwa Lodebar na huko kwa mtu. Huko Jehova Nisi, huko kwa Gabriel. Kaa pale atani ku village, Mungu atakukutana hapa na akupeleke quelque part. Magumu yenu amukae juu mungali na migulu na mweko na migulu anakimbiaka kwa kilema kwanza, kaa pale uone kenye Bwana atafanya. Usiingie mundoa na migulu, ingia kilema. Hata vita ya yeye ukumwambia sitatoka. Migulu ilivunjika samji. Usiingie mkazi na migulu, ingia mnaona migulu, hata utukaniwe sema sitatoka. Usiingie mkanisa na migulu, ikala pale. Mungu anasaidiaka vilema kwa namna kipekee. Siongee kilema kimwili, naongea mtu mwenye kwenye iko anajua importance ya pale na anajua migulu ya kutoka hapa sina. Bwana anakuacha kunyumba unahangaika hangaika juu ungali na nini? Siko naeleweka hapa. Roho Mtakatifu nisaidie. Batu banielewe. Mefibosheti anapanda yule ya farasi. Oro sana panda, unajua akukuwa si anakatika migulu. Alivunjikaka. Na mwanavunjika migulu yake ilikuwa normal, lakini nguvu ya nini? Sasa sana kwa yule ya farasi hauti yaka ni kilema. Juu ajiokipe tena na migulu yake inakuwa migulu ya nini? Na Mungu amenifanya sasa farasi yako tarehe ya leo nikupeleke mudestine yako. Faiblesse yako haitaonekana, utatembelea kumigulu yangu mpaka twende kwetuko tunaelekea pa. Ndio maana kwenye aungi fikaka juu yangu utafika ile fasi. Mwenye akufunzwa mtu wa jina na nyota mwenzake ase juu yake nani unagonjwa. Bila Musa hautaenda fasi, bila Joshua hautaenda fasi, bila ile ngamia zile farasi hautaenda fasi. Bwana akiconnect na mtumishi wake, maana anakutosha mahali, anakupeleka mahali. Na mimi naamini kwa kunipitia kuna fasi utafika kwenye haungi fikaka, na miguu yako haitaonekana, lakini yangu njoo ita. Kama yangu itaonekana ni uzieni viatu.
Kwa maana mnaponiuzia viatu si kwa faida yangu tu, ni kwa faida yenu. Siseme viatu vya kimwili, munitie moyo muhuduma mpaka nifanye kazi vizuri. Ukinivunja moyo sianguke mwenyewe, naangusha Mefiboshethi mwenye iko juu, mwenye hana miguu. Unapotendea mtumishi wa Mungu mabaya usimuone peke yake, kuna ulimwengu ya watu wenye iko juu ya mgongo wake. Nani kwa hapa aseme amen zaidi ya mwenzake? Ninaona mtu mwenye Bwana atapeleka nchi ya mbali kunipitia mimi. Naona mtu mwenye Mungu atakonekte na watu wa heshima kunipitia mimi. Kitu kikubwa, usinivunje miguu. Mtu mmoja mwenye Mungu alipatia miguu ni apotre tu. Njoo akamwambia enendeni ulimwenguni pote. Jua alijua nikifika Lodebar ndarekipere Mefiboshethi, Masisi na kurekipere Masisi na kufikisha mdestine yako, Mbuji-Mayi na kutosha kule, Kabosi na kutosha pale. Na niko nasikia migulu iko na nguvu magharibi ya leo ya kwenda kutosha mtu village walimwekaka na kumleta ndani ya mji. Yeyote anayeamini alete makofi kwa Jehova. Nitakutosha mwa ile uchawi yako na ukuweka ndani ya baraka. Naona watu wanalaga umaskini magharibi ya leo na wanaingia ndani ya utajiri. Naona watu nyumba yao inageuka ya cheko, ingalao ilikuwa nyumba ya kulia. Hii semene ni kutoka Lodebar na kwenda katika nyumba ya mfalme. Mtu mmoja aseme itatokea kwangu hii. Anaingia mnyumba ya kifalme, iko natetemeka. Anakala msalo, anambia haiko ile salo ya chini, kule kwa mfalme iko. Anakala msalo ya kifalme. Mfalme anakuja. Anamwambia neno kubwa, anamwambia Mefiboshethi, wewe ndio mtoto wa Yonathan. Akasema sikia, kwa sababu ya agano yangu na Jonathan, wewe baba yako walifaa mabaya haukukuwaka, lakini pia unielewe kwamba huku mwalifaa mazuri Golgotha haukukuwaka. Sasa mazuri ya Golgotha na mabaya ya jamaa yako itapigana magharibi ya leo. Vile vile ulikuwa victime wa malediction, utakuwa victime wa gloire vile vile. Oh my God. Vile vile ulikuwa victime wa sorcellerie, utakuwa victime ya puissance ya Mungu vile vile. Haukukuwaka kote, lakini kuna guerre zilifanyikaka mu invisible, lakini resultat itaonekana mu visibilité. Tuache huyu Yesu juu ya nini? Kuya Mefiboshethi. Akaambia Mefiboshethi hivi, sasa utakula mezani pangu maisha yako. Akasema mimi mbweha ni nani nikule mnyumba ya mfalme? Kuko baraka yenye Mungu atakutendea. Sasa unaikompare na weye, unaikompare na madega zako na mafaiblesse zako na niveau d'étude yako na niveau ya machafu yako, unaangalia unasema iko nyumba utajenga, unaikompare nyumba na connaissance yako, unaangalia hii étage 5, mimi mbweha nina hii neno manake nishatukaniwa, heshima yangu ilishakaisha, mkartie sina bahati, kila mtu Mungu ananitendea. Mungu alilishe mtu mwana baraka hii juma. Mimi nasema ulie. Kuko machozi utalia na utie fiksimu macho, itakuwa ni baraka ya Bwana inakuja mpaka unasema mimi mbweha ni nani? Mbweha manake si stahili kukula kumeza yako, na stahili kuwa Lodebar kuyalala. Unilete kumeza, mimi mbweha ni nani?
Daudi akamwambia usiogope kuja hapa kwa sababu ya agano na baba yako Yonathan. Hii semaine tutafanya alliance ya mpya. Ni pale niko nakupeleka. Na hii alliance ya mpya itastope ancienne histoire na italeta nouvelle histoire kwa maisha yako. Oh my God. C'est une semaine des alliances. Ile alliance ulifanyaka ya mubaya tutaibriser mwa hii semaine, kisha utatengeneza ya mpya, na sasa unaitengeneza ya kale itapita na yote itakuwa. Uko unajifunza? Akamwambia kucha. Haiko tu kukula. Haiko kukula. Neno ya kufuata ni hii. Daudi nilikuwa hapa. Basi niko leo. Nilikuwa mrefu metandasi ya kufupika sasa. Siku wa leo. Akasema hivi, hautakuwa tu nakula kwa meza yangu, lakini mashamba yote ya Sauli, mali yote ya Sauli, utajiri yote ya Sauli. Hapana ya Jonathan. Anarudia mpaka kumwenye vyake, hapana kwa heritier, kumenye vyake. Utajiri yote ya Sauli. Maana yake alitamwambia nini? Kama Sauli alikuwa mlaana ya kutumikia vitu magharibi kienea anavitapanya, wewe hautaingia mwele laana, hautatapanya lakini utarudishiwa. Njoo exchange Mungu atafanya magharibi ya leo. Kama tate yako alitapanyaka, wewe utarudishiwa. Kama tate yako alipotezaka ndoa yake, wewe utachunga yako. Oh, nainua mkono nikisema magharibi ya leo, chochote wazazi walichokipoteza, Jehova akirudishe mara 7 jioni ya leo. Nasema chochote kilichopotea na mama yako, Bwana kuletee nacho mara 7 jioni ya leo. Narudilia kusema hata kwa ndoto yako kuna mtu mwatarudisha kitu kenye ulipotezaka. Utakuwa tu unajikalia yako na Bwana analeta ile baraka ikuje kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Nafungua mbingu magharibi ya leo. Ilikuwa pesa, haitakuwa tu pesa, heshima itakuwa juu yake. Nasema jioni ya leo, mwenye aliibaka sante yako atairudisha. Nasema jioni ya leo, mwenye alichafula reputation yako, yake itachafuka na atatengeneza yako. Nasema jioni ya leo, chochote kilichopotea kitarudia. Hatuwezi repete historia ya baba zetu. Wao walipoteza jioni, sie tutapewa jioni. Naamini kile kitu kwamba jioni tutapewa. Maanake wakati mgumu sana baraka itarudia. Sasa mimi nilikuwako nikamwambia Mfalme Daudi, ushampatia chakula na umpatie shamba. Kwa nini? Akanambia kila leader hapanake ration, anapanaka tu source ya kupata ration. Niko hapa magharibi ya leo, sitakupatia kafranga tu kakuoa, lakini ya kuweka bibi yako ndakupatia. Niko hapa jioni ya leo, sikupatie rasio na kupatia shamba. Usifikiri anayekupatia mrongo ya unga na kusaidia wakati anakamata shamba yako ya miogo. Mimi nakurudishia shamba magharibi ya leo, manake popote utaenda Bwana akufanikishe katika. Gonga mwenzako, mpe high five. Mwambie shamba inarudi. Nifungue haka kakitu au nikaachie kesho? Sasa naona kuko alliance itafanyika hapa. Akumaliza kumpatia shamba. Alipomwona anampa shamba, anampa pesa, kisha akaona miguu. Akajua huu jamaa pamoja na hii miguu hata nimupe shamba, hata lima, hata vuna, kumbe nikamate adui yake ule ule nimlete hapa. Nimwambie kwamba we Shiba, tangia saa hii utamtumikia.
Na haiko wewe peke, na watoto wako watamtumikia, na haiko watoto wako na watumishi wako watamtumikia. Kwa tafsiri nyingine, Musa jua huyu esema Aruni atakutumikia. Kwa tafsiri nyingine, uelewe Mefiboshethi mwenye aliniambia kama uko kilema ni ule ule Siba. Najua alikutukana kilema, bulema yako itamfanya esclave. Kila mwenye atasema faiblesse yako atageuka esclave wako maisha yake yote. Oh my God. Oh my God. Mbingu iko na badilika magharibi ya leo. Ile faiblesse tu waiseme, lakini itageuza watu wa esclave magharibi ya leo. Oh, nilikuwaka pale. Nikamwambia mfalme, kwa nini tusifanye Siba njoo ageuke esclave, na unaweka watoto na unaweka watumishi? Mfalme akanambia, Apostle Gabriel, ni mambo ya jamaa. Kwa sababu ilikuwa jamaa ya Sauli inalainiwa, natosha laana mjamaa ya Sauli na ipeleka mjamaa ya Siba. Magharibi ya leo ile laana itahamia mjamaa ya adui yako. Oh my God, oh my God. Wale waliosema hamtaolewaka ni wao wataelewa. Bwana atapeleka ile mikoshi iwafuate wenyewe katika mtu mmoja asimame aseme ya. Nataka mwambia mtu mmoja, hautawinda tena sana, utakulia chini, utakuwa unajikalia wanakuletea. Kwa watu wa zamani walisema nilikuwa nakaa nikasikia kokoko. Watu wataanza kugonga mlango yako, wanakuambia mlango wa baraka njoo huyu, unaanza jikulia pale pale. Tunaitika tuko na faiblesse, lakini katika madhaifu yetu ni pale neema ya Bwana inadhihirika. Oh my God, Mungu aongeze vitesi ya baraka yako magharibi ya leo.
Hey!
Sema ni leo tu, ni leo tu njo adui atanitumikia.
Ni leo tu, ni leo tu ndio adui atanitumikia.
Leo tu njo mwenye alinidharau anataka niheshimie.
Ni leo tu. Job mwenye alinidharau anataka niheshimie.
Ni leo tu.
Leo tu.
Saa ya kutoka nikasikia discussion. Mefiboshethi akaambia Siba, kumbe wewe ungali na miguu. Mie yangu ilikatika. Nyiba miguu mko mnalima. Shie vilema kazi yetu ni kukulia chini. Ndio maandiko nasema Yesu alichagula vidhaifu vya dunia hii, vitu vyenye havina heshima ya dunia hii. Hatutakula mkiwanja ya mfalme, tutakula kumeza ya oh, mwenye anakula kumeza mfalme ashimamaki, anaikalaka na akiikala bulema yake haitaonekana.
Yes.
Ndio maana magharibi ya leo hautaoneka tena, faiblesse yako haitaonekanaka, parce que position yako ya kuikala itapoteza faiblesse yako yote. Na anasema Yesu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Oh yes.
Oh my God. Watakuwa wanasema mbona kwa kilema saa anashikalia na haiko kilema, kwa maana iko ndani ya Yesu Kristo. Na hautaikala juu muongee, haiko meza ya kuongea, ni meza ya kukula. Hautaishi mdunia juu ya mahistoire tu, utaishi juu ya maresultat. Popote utafika utakula matunda ya nchi. Geukia mwenzako mwambie njoo wenye biko nataka uya vie hivi. Oro vie hata kufa. Shetani alikuwa anafikiri utabakia mwa ile village. Leo unatoka.
Amen.
Nasema leo unatoka.
Yes.
Na mwenye alikoza kamalere yako atakuwa malere maisha yake yote. Et ce n'est pas lui seul.
Yes.
Lui avec sa postérité.
Amen.
Yeye na watoto na wajukuu wake.
Amen.
Unapochokoza mtu mweko na agano na Mungu, kuwa na mipaka. Usiweke jamaa yako ndani ya laana. Tutatumika asubuhi, tutakula jioni. Mtu mmoja aseme amen. Tutatumika asubuhi, tutakula. Hatuwezi tumika asubuhi alafu jioni tugawe mateka, haiwezekani. Baraka yako itabakia yako, hautaichangia na mbaraga.
Hautaichangia na bamwizi, hautaichangia na bachawi. Nasema hautaichangia na majambazi. Baraka yako itakuwa. Nataka kuchomeka muroho ya watu wa maana magharibi ya leo. Watu wa maana ndio wakutafute magharibi ya leo. We yatosha ubaki kwa Yesu, yatosha uombe Bwana, yatosha umpendeze Bwana, heshima inakuja. Tulipelekwa Lodebar, lakini hatutabaki Lodebar, kwa maana hatuna damu ya Lodebar, tuna damu ya nyumba ya kifalme, na ile damu ya Yesu Goligota itakutosha Lodebar mpaka ikupeleke Jerusalem. Mtu mmoja yuko anipe amen zaidi ya mwenzake. Bwana anaposema tutakaa na utakula, manake kuna meza na kuko kiti, na ni vitu Mungu atatia kwa maisha yako. Nikisema meza na kiti, manake kuanzia leo utaanza fanya madecision na masignature wewe peke. Utasinye contrat wewe peke. Contrat ba isinyake huko yuluyulu, utaanza isinye. Mtu mmoja asinye contrat yake. Signature ya mariage yako weka hayo leo, weka. Sinye fasi pale kwenye unajua unataka enda mu destiny yako. Simama tufungule maombi. Ambia jirani niachie kafasi jirani. Mikono yako miwili iwe juu.
Niko nayepinga yale maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leta maombi zaidi ya mwenzako.
Niko napanda katika viwango vya maombi na kupambana na yale.